Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
BARBAROSLAR ni miongoni mwa tamthilia ambayo inafanya vizuri katika vipindi vya TV ambavyo vinaendelea kurushwa katika runinga za hapa nchini Tanzania. Sasa kwa upande mwingine, siku ya leo tutakwenda kufahamu kidogo kuhusu tamthilia hii ya BARBAROSLAR, bila kusahau tutakwenda kuwafahamu wale waigizaji ambao wameweza kuigiza katika tamthilia BARBAROSLAR, maisha yao binafsi yakoje. Kwa hiyo kwa upande mwingine, ngoja tueleze kidogo kuhusiana na historia ya hii tamthilia BARBAROSLAR. Fahamu, BARBAROSLAR ni tamthilia ambayo imeigizwa katika nchi ya Uturuki, na tamthilia hii tunaona kwa upande mwingine inahusisha historia ambayo imewahi kutokea katika bahari ya Mediterranean, ambapo kwa upande mwingine tunaona tamthilia hii BARBAROSLAR imeweza kupewa jina la Sword of the Mediterranean, wakimaanisha kwamba upanga wa bahari ya Mediterranean. Kwa hiyo tunaona ni miongoni mwa tamthilia ambayo inahusisha historia ya kweli ambayo imeweza kutokea katika nchi ya Uturuki, ambapo tunaona walikuwa wakijaribu kuweza kuipigania nchi ya Uturuki. Tunashuhudia kwa upande mwingine historia ya BARBAROSLAR. Tamthilia hii tunaona kunako vipindi vya runinga huko nchini Uturuki ilianza kuonyeshwa tarehe 16 ya mwezi wa 9 2021 na kipande cha mwisho kilirushwa tarehe 26 ya mwezi wa 5 2022. Kwa hiyo tunaona ni tamthilia ambayo inavutia kweli kweli, na location ama mazingira ambayo yametumika kuigizia tamthilia hii ni Istanbul pale nchini Uturuki, na tamthilia hii na episode 32 ikiwa na season moja. Katika episode hizo 32, episode moja ina wastani wa dakika kuanzia 120 mpaka 150, yani masaa mawili na nusu. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ni tamthilia inahusu historia kweli kuhusu taifa la Uturuki. Sasa ngoja tukafahamu kidogo wale waigizaji ambao wameweza kuvaa husika maisha yao nje ya tamthilia ya BARBAROSLAR wanafanya nini? Ngoja kidogo tukakwambie. Kabla ya kuendelea mbali, basi kama umeweza kuipenda tamthilia ya BARBAROSLAR, unao nafasi ya kwenda eneo la comments na kutuambia kwa upande wako ni mwigizaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika tamthilia hii. Kisha like video yetu kama unaipenda tamthilia ya BARBAROSLAR. Sasa mwigizaji wa kwanza ambaye aliweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya BARBAROSLAR ni Firuze Hatun. Firuze Hatun ni mwigizaji ambaye tunafahamu wote ni mwanamama ambaye alikuwa na roho mbaya sana, hususan katika familia ya Baba Oruç. Kwa hiyo tunafahamu kwa upande mwingine mwigizaji huyu kama umefanikiwa kuitazama tamthilia basi ameweza kuvaa husika vizuri. Sasa fahamu Firuze Hatun jina lake halisi ni Barou Gul Kazbek. Barou kwa upande mwingine alizaliwa tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 1983. Alizaliwa Ankara, Uturuki. Kwa sasa ana umri wa miaka 41 na alianza kuigiza mwaka 2001. Hobi yake anapenda kuigiza, kutangaza, pia ni modo. Nafahamu mahusiano yake ameweza kuyaweka siri, kwa hiyo hamna mtu anaofahamu kwa sasa ana date na nani na ndoa yake ikoje. Lakini mwigizaji mwingine ambaye ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya BARBAROSLAR ni Messi Pasha. Messi Pasha tunamuona ni miongoni mwa mapasha ambao kwa upande mwingine walikuwa wakiletea vikwazo Baba Oruç katika ile safari yake ya kwenda kutawala bahari ya Mediterranean. Lakini Messi Pasha tunaona kwa upande mwingine jina lake halisi anafahamika kwa jina ya Yildirim Gukuk. Yildirim Gukuk fahamu kwa upande mwingine alizaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 5 1973. Kwa sasa ana umri wa miaka 51 na alizaliwa Mersin, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 1996. Kwa upande mwingine hobi yake anapenda kuigiza, lakini mahusiano yake naye pia ameweza kuyaweka binafsi. Mwigizaji mwingine ambaye ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya BARBAROSLAR ni Esma ama Esther. Jina lake halisi ni Seima Peace. Seima Peace fahamu alizaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 10 mwaka 1993. Kwa sasa ana umri wa miaka 31. Alizaliwa Istanbul, Uturuki na alianza kuigiza mwaka 2009. Hobi yake anapenda kuigiza, pia ni modo. Hana mahusiano kwa sasa, yupo single. Mwigizaji mwingine ambaye ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya BARBAROSLAR ni Huma Hatun. Huma Hatun sote tunafahamu huyu ni mama mlezi ama shangazi yao wa kina Baba Oruç. Kwa hiyo kwa upande mwingine Huma Hatun jina lake halisi ni Konka Silasun. Konka Silasun alizaliwa tarehe 6 ya mwezi wa 6 mwaka 1966. Kwa sasa na umri wa miaka 58. Alizaliwa huko Istanbul, Uturuki. Nafahamu alianza kuigiza mwaka 2003. Hobi yake anapenda kuigiza, mahusiano yake yako private.
Mwigizaji mwingine ambaye ameweza kuvaa husika vizuri katika tamthilia ya BARBAROSLAR ni Shabazz Bey. Shabazz Bey fahamu ni miongoni mwa waigizaji ambao wameweza kuvutia sana katika tamthilia ya BARBAROSLAR. Fahamu Shabazz Bey jina lake halisi ni Aytek Sayan. Aytek alizaliwa mwaka 1985. Kwa sasa ana umri wa miaka 39. Alizaliwa Izmir, Uturuki na alianza kuigiza mwaka 2016. Hobi yake anapenda kuigiza na ni modo. Mahusiano yake naye pia yako private. Mwigizaji mwingine ambaye aliweza kuvaa husika vizuri ni Poseidon ama Murad. Tunafahamu wote huyu alikuwa Maramia, lakini alikuja kubadilisha dini na kuitwa Murad. Wakati huo alipokuwa katika dini ya Kikristo alikuwa akiitwa Poseidon. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine Murad jina lake halisi ni Devrim Evin. Devrim Evin alizaliwa tarehe 12 ya mwezi wa 11 1978. Kwa sasa ana umri wa miaka 45. Alizaliwa Goldsbas, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 2001. Hobi yake anapenda kuigiza, pia ni modo. Fahamu yuko kwenye mahusiano na mtangazaji maarufu wa vipindi vya TV nchini Uturuki, Dilara Sendi. Huyo ndio Poseidon, jina lake halisi ikiwa ni Devrim Evin. Mwigizaji mwingine ambaye amehusika vizuri katika tamthilia ya BARBAROSLAR ni Dervish Hussein. Dervish Hussein tunamfahamu wote, walikuwa ni baba wa imani ambaye alikuwa akiwapa nasaa sana wakina Baba Oruç. Sasa fahamu Dervish Hussein jina lake halisi ni Bahadiri Yese. Bahadiri Yese alizaliwa tarehe 18 ya mwezi wa kwanza 1962 na kwa sasa ana umri wa miaka 62 na alizaliwa Manisa, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 1996. Fahamu hobi yake anapenda kuigiza. Pia huyu ni hakimu mkubwa pale nchini Uturuki, mwandishi na mwanasiasa. Fahamu kwa upande mwingine amemoa na ni baba wa watoto wawili. Huyo ndio Dervish Hussein, jina lake likiwa ni Bahadir Yese. Mwigizaji mwingine ambaye amehusika vizuri katika tamthilia ya BARBAROSLAR ni Mariam ama Maria. Mariam ama Maria, huyu tunaona kwa upande mwingine ni mwigizaji ambaye amehusika vizuri katika tamthilia ya BARBAROSLAR. Jina lake halisi ni Kemre Gumeli. Kemre Gumeli alizaliwa tarehe 24 ya mwezi wa 9 mwaka 1993. Kwa sasa ana umri wa miaka 31. Alizaliwa huko Istanbul, Uturuki. Kwa sasa kwa upande mwingine tunaona alianza kuigiza mwaka 2015. Hobi yake anapenda kuigiza, ni dansa, ni modo, pia anaimba. Lakini kimahusiano yuko single kwa sasa. Fahamu mwigizaji mwingine ukimwacha Mariam ama Kemre Gumel, mwigizaji mwingine ambaye alihusika vizuri katika tamthilia ya BARBAROSLAR ni Piero ama Pietro. Kwa upande mwingine jina lake halisi ni Yigit Ozsena. Yigit Ozsena alizaliwa tarehe 6 ya mwezi wa 4 1972. Kwa sasa ana umri wa miaka 52 na alizaliwa huko Izmir, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 1997. Hobi yake anapenda kuigiza. Fahamu Piero ama Yigit amemuoa Asli Tangogan mwaka 2019, wana mtoto mmoja wa kike. Huyo ndiyo Piero, jina lake halisi ikiwa ni Yigit Ozsena. Mwigizaji mwingine ambaye amehusika vizuri katika tamthilia ya BARBAROSLAR ni Isabel, ambapo Isabel sote tunafahamu huyu alikuwa ni mpenzi wake Oruç Reis. Sasa fahamu Isabel kwa upande mwingine jina lake halisi ni Pelin Akil Altan. Pelin Akil Altan alizaliwa tarehe 17 ya mwezi wa 4 mwaka 1986. Kwa sasa na umri wa miaka 38, alizaliwa Istanbul, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 2005. Fahamu hobi yake anapenda kuigiza na fahamu kimahusiano ameolewa na Anil Altan mwaka 2016 na wamebahatika kupata watoto wawili mapacha wa kike na wa kiume kama inavyoonekana katika video yetu, na wawili hawa wanapendana kweli kweli, ni mtu na mme. Kwa hiyo tunaona wana mahusiano mazuri, ndoa yao haiyumbi yumbi. Ukiachana Isabel ama Pelin Akil, mwigizaji mwingine ambaye amehusika vizuri katika tamthilia ya Baba Oruç ni Ilyas Reis. Ilyas Reis jina lake halisi ni Kana Topku. Kana Topku huyu bwana fahamu alizaliwa tarehe 25 ya mwezi wa 6 1997. Kwa sasa na umri wa miaka 26, alizaliwa Istanbul, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 2015. Hobi yake anapenda kuigiza, pia ni modo. Fahamu status yake kimahusiano, yupo kwenye mahusiano na Rabia Sotuk. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huyo ndio Ilyas ama Kana Topku. Kiachana Ilyas, mwigizaji mwingine ambaye amehusika vizuri katika tamthilia ya BARBAROSLAR ni Isiaka Aga. Huyu ni kaka wake na Hizri Oruç na Ilyas. Fahamu kwa upande mwingine Isiaka Aga jina lake halisi ni Yetkin Dikisinla. Yetkin Dikisinla alizaliwa tarehe 15 ya mwezi wa 8 1969.
Ana umri wa miaka 54 kwa sasa, alizaliwa Istanbul, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 1997. Hobi yake anapenda kuigiza. Fahamu kimahusiano, alimuoa Esra Akaya 1999, lakini mwaka 2000 akampa talaka. Akakaa single kwa kipindi cha miaka 14 kwa sababu mwaka 2014 akaamua kumuoa Asli Orkan na amebahatika kupata mtoto mmoja wa kike kama inavyoonekana katika video yetu. Kiachana Isiaka Aga ama Yetkin, mwigizaji mwingine ambaye amehusika vizuri katika tamthilia ya BARBAROSLAR ni Hizri Reis. So tunafahamu Hizri Reis huyu alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wameichangamsha sana tamthilia ya BARBAROSLAR. Fahamu Hizri Reis jina lake halisi ni Ulas Tuna Astepe. Ulas alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 5 1988. Kwa sasa ana umri wa miaka 36. Alizaliwa Izmit, Uturuki. Alianza kuigiza mwaka 2008. Hobi yake anapenda kuigiza. Pia amemuoa Kok Ozdein mwaka 2023. Na mwigizaji wa mwisho ambaye amehusika vizuri katika tamthilia BARBAROSLAR ni Baba Oruç mwenyewe ama Oruç Reis. Huyu jina lake halisi ni Engin Altan Düzyatan. Engin alizaliwa tarehe 26 mwezi wa 7 1979. Ana umri wa miaka 45. Alizaliwa Izmir, Uturuki na alianza kuigiza mwaka 1997. Fahamu hobi yake anapenda kuigiza, ni producer, yani mwongozaji katika hizi movie ambazo zinaigizwa, mtangazaji wa TV. Pia amemuoa Nesli Alkola mwaka 2014 na wana watoto wawili wa kike na wa kiume. Huyo ndio Oruç Reis ama Engin ambaye amehusika vizuri katika tamthilia ya Baba Oruç ama BARBAROSLAR. Bwana, unaona nafasi ya kwenda eneo la comment kwa upande wako. Je, ni mwigizaji gani ambaye anaweza kukuvutia katika tamthilia hii?